Gilly Bonny Online TV.
Haiwezekani. Wamekosa viongozi wetu wanalindwa na polisi kwa nini? Kwa nini wanunuliwe? Wanaongea kero moja, kero tunazo nyingi, kwa nini wasiongee? Wanaongelea kero moja. Kero zipo nyingi. Wanaongelea kero moja tu. Kwa nini wasiongelee kero zote? Alafu kwa nini viongozi wetu walindwa na polisi na wakati ni ndugu zetu? Kwa nini walindwa na polisi? Sisi tunafanya nini? Alafu kero ni moja, ya machinga haijaongelewa, ya kuongezewa kodi, ya kulimbikiziwa kodi haijaongelewa. Kwa nini? Kero moja tu na kero zipo nyingi. Kero zilizopo mbele yetu ni nyingi. Mimi naitwa Deogratias Sindano, mfanyabiashara wa Kariakoo, mtaa wa Grey. Kero tulizonazo ni nyingi, lakini tunashangaa viongozi wetu wamekuja hapa wanaongea kero moja tu. Sawa, kuna kero ya kubambikiziwa kodi, tunabambikiziwa kodi. Kuna kero za kukamata kamata mizigo, kuna kero za TRA, lakini hapa kuna kero za wamachinga, kuna kero za Wachina wanauza vitu kama sisi wazalendo, kuna kero za wamachinga wanatuzuia wateja wetu hawana mahali pa kuingilia, wanakuja Kariakoo, mteja hajui duka, maduka yamefungwa na machinga barabarani. Mama machinga wana maduka, sisi tuna maduka. Sasa na sisi ndio tunaolipa, machinga hawalipi kodi yoyote, lakini wateja wanapokuja Kariakoo hata watu wamefukuza mpaka watu kutoka nchi za nje. Unaona? Lakini hizo kero zote hawajaongea viongozi wetu. Wameongea kitu kimoja tu alafu wameondoka. Sisi tunaelewa vipi? Sisi tunabaki kwenye hali gani? Kero zetu ni nyingi. Inaongelewa moja watu wanaondoka. Haifai. Viongozi wetu wanalindwa na polisi. Kwa nini walindwa na polisi? Na sisi ni ndugu zetu, wanalindwa na polisi wanaondoka. Sisi wananchi wote hapa hawajaelewa. Kero moja tu. Hapana, hatujaelewa. Hatujaelewa wala hatujataka kabisa. Na maduka hatufungui vile vile. Ndio, hatufungui. Maduka kwanza wateja hawana mahali pa kupita. Moja hiyo.
Mama karibu, unaitwa nani?
Naitwa Maka Mkule. Mimi ni mfanyabiashara Kariakoo.
Wamachinga wanaona kitu kimoja.
Sisi kama wafanyabiashara tunanyanyasika, TRA inatutesa. Viongozi wetu wameenda Dodoma, wamerudi, hamna maono yote waliokuja nayo ya maana. Wanatuambia wameongea, wameongea nini? Wangetuletea karatasi tujue tumesainiwa wapi. Sisi tuko wapi? Serikali tuangalie, Mama Samia yuko wapi? Mama Samia ni mama mwenye uzao mwingi, hatuangalie sisi wafanyabiashara tunateseka. Kariakoo imekuwa na kodi nyingi, kodi zimepitiliza, sisi tunashindwa jamani, tuende wapi? Waandishi pekee kilio chetu.
Kimbia wa Komoro wamekimbia, wa Zambia wamekimbia, hawana mahali pa kupita. Wakija Kariakoo hawaoni maduka, hawaoni chochote. Leo kiongozi aongee hiyo kero kubwa. Ukipita sasa hivi machinga, angalia miamvuli ilivyowekwa, machinga wameziba kila mahali, hiyo kero hawajaongea. Leo hii kiongozi anakuja anasimama anaongea kitu mwenyewe, aangalie hili swala, alitafutia ufumbuzi. Hata waziri mkuu ameshindwa. Ndio, mwenyewe kashindwa. Tunaondoka hapo, wewe kufungua duka, unaenda kufungua duka, mahali mteja atakapopita hauna. Wateja wetu wanahama nchi, wa nchi za nje hawaji tena Tanzania.
Malalamiko yetu kila siku yapokelewe. Yaani
Lakini hatusikilizi, mtu anakuja anaongea neno moja anaondoka. Hapana.
jina naitwa Flay Nelson, mfanyabiashara hapa Kariakoo. Flay Nelson, mfanyabiashara hapa Kariakoo. Umeona viongozi Flay Nelson Ramadhani.
Jina lako shehe.
Mfanyabiashara hapa Kariakoo. Yaani fika hatua tujue kabisa haki hamna, kwa sababu viongozi mmeona kauli zote mnazotoa za kidikteta. Mnataka fungueni, hamtaki fungueni. Sisi tuna madai, tunadai. Tuna kero ambazo tunataka ziondolewe. Baada ya majibu tuseme kero fulani imetolewa. Kero fulani imetolewa, tunaambiwa kama mnataka fungueni, kama hamtaki fungueni. Kwa hiyo inafika hatua ni udikteta tu, ni udikteta, hakuna kingine ambacho kipo. Yaani zaidi ya kwamba tunalazimishwa, unataka hautaki, aidha ufe njaa. Yaani ni kwamba hamna haki ambayo inakuwa ipo.
Kauli zile zile za Chalamila.
Kama mkuu wa mkoa alivyokuja juzi, anawaambia mimi mkitaka hata Manja amefukuzwa, mkitaka hata nyie mnaweza mkaondoka. Sasa ni nchi ambayo inataka uhuru wa mtu, ni upi mtu ambaye ana uhuru ambaye anao? Ni upi ambaye anaweza kadai yeye binafsi mtu akasema nipo nchi yangu ya Tanzania, nimezaliwa hapa, nifanye biashara hapa? Hamna nchi ambayo, yaani nchi inajitangaza ina amani na uhuru, inajitangaza iko uhuru, lakini hakuna uhuru ambao mtu anao anaweza akatoa madai yake akapewa uhuru kama ambavyo inasemekana. Tanzania inadai uhuru, lakini uhuru sisi tunadai haki ambayo tufanye biashara kwa uhuru, hakuna.
TRA hapa sasa hivi wamezitaja hizo kero ni chache sana. Kuna kero nyingi ambazo zipo. Mtu yani hairuhusu mtu kutajirika, hairuhusu kabisa mtu aseme afanye biashara ajitokeze, afanye tu apambane. Mtu unaona mimi hapa nilipo nina kila aina maradhi, pressure ipo ndani yangu hapa. Sababu ni nini? Unatoka zako huko unapambana, unapata mtaji, unaingia kwenye biashara, unakutana na vikwazo vya kila aina. Haijalishi unapewa nafasi, unaanza biashara, unafanya nini? Haijalishi hicho kitu. Unaingia kwenye biashara, umetafuta mtaji mwenyewe, unaingia kwenye biashara, unakutana na serikali. Unaanza, haijalishi unaanza au upo kwenye hatua zozote zile, unakutana na makodi kibao. Kwangu ni hayo hapo.
Ya shortcut.
Kwa hamjaridhishwa na haya?
Hatujaridhishwa kabisa, kwa sababu siku tatu kufunga biashara sio kazi ndogo. Familia inatutegemea, watoto wanatakiwa kwenda shule kesho kutwa. Alafu majibu mepesi tu kutoka Dodoma yanakuja. Msemaji wa nchi yupo, ni rais mama yetu. Kama ana huruma atoke hadharani, atutamkie kwa kauli yake kwamba yale waliokubaliana yatatimizwa kweli. Lakini hizi zinazokuja ni drama. Tumechoka na drama. Sisi tunataka haki.
Maduka mnafungua mfungue?
Mimi hatufungui kwa sababu hamna mwafaka. Hatufungui maduka. Mama atoke hadharani kama rais wa nchi. Sisi ndio tunaweza kumwamini, lakini si vinginevyo.
Mmoja kama unamtaka Yesu mmoja aseme.
Sababu gani hatujapata mwafaka kwa kile ambacho tulichoitiwa hapa? Kwanza kikao kimeisha bila kupata taarifa ya kile ambacho tulichokuja kukifuata. Kwa sababu gani? Mwenyekiti amekuja akaanza kikao na kumaliza kikao pasipo kupata suluhisho la sisi tufungue maduka au tusifungue. Na zile kero zetu ambazo tulikuwa tunazitaka zirekebishwe bado hatujajua mwafaka wake. Na mwenyekiti ameondoka bila suluhisho, kupata suluhisho la kwamba nini kimetokea na nini ambacho kitakachoendelea kwa baadaye. Na sisi tunachoomba, kama Mheshimiwa Rais aliweza kuongea na wasanii, akaongea na vyombo vya habari kupitia simu, imeshindikanaje kuja kuongea hapa na sisi wafanyabiashara? Ndio hayo tu nilionayo.
Kwa hiyo maduka mnafungua mfungue?
Kuhusu maduka kufunguliwa hapa, mwenyekiti hajatoa tamko la yeye sisi tufungue mpaka sasa hivi, sababu alichotuitia hapa hatujapata mwafaka mpaka sasa hivi.
Lakini yeye amesema kwamba mkifungua atafurahi.
Je, utafunguaje duka kama hujapata suluhisho ya kile kitu ulichokifungia duka?
Sasa hii inamaanisha nini? Maduka mnafungua mfungue?
Bado hatujapata jibu la uhakika kupitia kwa mwenyekiti wetu.
Naomba niongee kidogo na
Unaitwa nani ndugu?
kwa majina naitwa Bernard Athanas. Ipo hivi, sisi hatufungui maduka. Kwa nini hatufungui maduka? Hatufungui maduka kwa sababu huu mgogoro uliwahi kutokea, nafikiri mwaka jana tulifunga maduka, ikaundwa tume ya waziri mkuu pamoja na viongozi wa jumuiya ambao ni hao waliokuwa wanaongea leo, kwamba wanaenda kuunda tume ambayo itaenda kuondoa matatizo yote haya ambayo yanaleta shida kwenye hizi biashara zetu. Lakini ile tume ilitupwa kapuni. Juzi hao viongozi wakaandaa mkutano, eti wanamuita mkuu wa wilaya, wanaenda kulalamika kwamba kamata kamata imezidi sana mtaani. Lakini shida hapa sio kamata kamata. Shida kilichofanya watu wakafunge maduka ni sheria mpya ambayo inasema hivi, kama hujatoa risiti faini ni milioni 15. Bro, nikwambie wafanyabiashara wengi hapa Kariakoo hawana mitaji. Usio kuona nguo zimefungwa fungwa hivi. Wafanyabiashara wengi mitaji yao ni hiyo milioni 20, milioni 15. Kwa hiyo wenye pesa ni wachache. Sasa unapotungia sheria kama hiyo bungeni, wanaona kama moja kwa moja unaenda kuondoa kwenye ramani. Na ndio maana hii kauli ambayo inaongelewa na mwenyekiti watu hawajaelewa hata kidogo. Na ni vigumu sana kufungua maduka. Cha mwisho, huu uongozi wenyewe wanatumia vitisho, kutumia maaskari si kututisha. Sababu baadhi wengi tunakuwa tunatafutwa hapa. Tunatishwa. Hakuna mtu aliyeshawishi huu mkutano nani hii funga funga kwamba wafunge. Hii ni baada ya mtu mmoja mmoja kuwa kwenye mindset kwamba hii sheria mimi nitajonga labda ni milioni 15. Halafu natungiwa sheria kwamba nisipotoa risiti ni milioni 15. Nalipa faini. Na ndio maana unaona maduka ambayo wanatoa risiti wenye mashine, wote wenye mashine maduka wamefunga. Ambao unaona wamefungua maduka ni wenye simu ambao watoe risiti kabisa. Na baadhi ya wengine wenye maduka ya juu baadhi. Lakini mimi nakuhakikishia mtu ambaye ana mashine yoyote amefunga duka. Ila kwenye simu huwa hatoi risiti, na ndio maana unaona yale maduka yako wazi. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu hili limeshindikana kwa waziri mkuu, limemshinda, amerudisha tena kwa Bwana Mwigulu. Bwana Mwigulu yeye anajifanya ni mzalendo, anavaa ile scarf, lakini hamna mtu mbaya kama yule. Hebu angalia leo uchumi unakwendaje, tuna siku ya nne hatujafungua. Kama mtu alitakiwa alipe mapato TRA hajalipa, benki watu hawajalipa chochote. Unaona kuna mzunguko. Kwa hiyo hii ni namba moja inaharibu uchumi. Kwa kuwa hiki kimewashinda, sisi tunataka tuonane Na Rais Samia Suluhu Hassan. Maana watu wanapenda kumuita mama. Yule waache kumuita mama, wanamvunjia heshima. Wamuite Rais Samia Suluhu Hassan kama alivyokuwa anaitwa Rais Magufuli au Rais Kikwete. Kwa hiyo hii kumuita mama ni wezi wale wanataka waonewe huruma, na ndio maana wanatuletea masheria ajabu ajabu haya. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.